Omega. Wewe ni Mungu wetu. Tunakushukuru asubuhi ya leo ambao Bwana umetupa neema na kibali mbele zako katika jina la Yesu. Basi asubuhi tena kusoma neno la Mungu kwa ajili ya kujikabidhi mikononi mwa Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Na tutaenda kuangalia kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 4. Nitaanzia mstari wa kwanza katika jina la Yesu. Anasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, na unajua kwamba mtumishi wako alikuwa mcha Mungu, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa mafuta. Akasema, nenda ukateke vyombo huko nje ya jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimine mafuta vyombo vile, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifunga mlango yeye na wanaye, wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa alipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanaye, letee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Asubuhi ya leo napenda twende katika maombi tukiwa tunaenda tukiamini kwamba kuna Mungu mtenda miujiza. Huyu mwanamke, hatua ya kwanza, mume wake alikufa. Manake matumaini yake aliyokuwa nayo yalipotea. Manake neema ambazo zilikuwa katika maisha yake zilipotea. Ni kama mtu ambaye alikuwa na ajira, ghafla ajira akafukuzwa kazi. Ni kama mtu ambaye alikuwa na ajira, ghafla akaambiwa unafutwa ajira. Ni kama mtu ambaye alikuwa na biashara, ghafla biashara ikafilisika. Ni kama mtu ambaye alikuwa na kitu fulani kizuri, hata nyumba ikauzwa. Ni kama mtu alikuwa na gari na gari ikapotea. Ni mambo ambayo yanatokea katika maisha ya mwanadamu katika kila siku. Lakini asubuhi ya leo tunakutana na mtumishi wa Mungu ambaye anakutana na huyu mwanamke ambaye sio tu vitu vyake vilipotea, bali akaingia katika madeni. Jambo hili ni kawaida katika maisha yetu. Tunakwenda tunafanya makosa, wakati mwingine hali za kiuchumi zinabadilika. Na tunapokuwa zimebadilika hali za kiuchumi, inatokea jambo ambalo ni kubwa na baya zaidi. Sio tu uchumi mbadilika, sio tu una hela ya kula, bali kuna watu wanakudai. Na ukiangalia wanataka kuuza hata kile ulichonacho kidogo kwa ajili ya kukichukua. Lakini sio hivyo tu, tunajua kuna adui yetu anaitwa Shetani. Naye pia anakuja anaingiza mambo yake katika jambo kama hilo. Naomba nikwambie kwamba ni wakati wa kukosa matumaini. Ni wakati ambao unashindwa ufanye nini. Ukiangalia jua kama liwaki vile, ukiangalia hata mvua kama inyeshi vile, mambo yanakuwa maisha unaona kama mzunguko mzunguko, kwa sababu hakuna kinachoweza kuendelea katika maisha yako. Lakini anatokea mtumishi wa Mungu Elia. Kanisa limetumwa kwa ajili ya kuweza kusaidia watu katika hali ambayo ni ngumu. Kanisa limetumwa kwa ajili ya kusaidia watu wanaopitia katika mapito magumu. Unapokuwa unaamua kwenda katika wakati mgumu na mapito magumu, kwenda kutafuta uso wa Bwana kupitia nabii katika nyumba ya Mungu, kupitia watumishi wa Mungu katika nyumba ya Mungu, kuna jambo Mungu anaongea pamoja na wewe. Kuna mambo ambayo yanaendelea katika kanisa la Mungu. Kwani nakusihi pale ambapo unapita katika mapito magumu na majaribu magumu, jitume kwenda nyumbani mwa Bwana. Kwa sababu nyumbani mwa Bwana, Bwana unena. Bwana unena mara moja, unena tena mara mbili, japo mtu asikii. Kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 14. Japo mtu anashindwa kusikia, lakini bado Mungu ananena. Kwa kanisani, katika nyumba ya Bwana ndipo Mungu ananena. Huyu mwanamke akakumbuka kuna nabii wa Bwana. Wakati kulikuwa na manabii, hakukuwa hata na makanisa, kulikuwa na mahekalu, lakini kulikuwa na manabii wa Mungu. Kwa katika kizazi hiki pia kuna Mungu ameinua watumishi mbalimbali katika ngazi mbalimbali. Akakumbuka kuna nabii wa Mungu. Katika tatizo langu hili, baada ya kutatua kiuchumi, maprofesa hawana majibu. Watu ambao ni wana mabenki hawana majibu, kwa sababu hali ya kibenki na mipaka yake na mambo ambayo ni assumption ambayo benki inafanya nao. Akakumbuka kwamba kwa Mungu kuna majibu. Akamfuata mtumishi wa Mungu Elia. Na alipomfuata mtumishi wa Mungu Elia, Elia akakumbuka kule mbinguni kuna hazina isiyotitilika, kuna majibu ya maswali ambayo ni magumu katika maisha ya mwanadamu. Na akamwambia yule mwanamke, usiogope. Akamwambia, basi fanya kile ambacho nakuelekeza. Ndivyo ilivyo katika nyumba ya Mungu. Watumishi wa Mungu wanaelekeza watu katika mambo mbalimbali. Pale ambapo Mungu anakuwa amenena katika madhabahu, inakuwa na sababu ya watu kuweza kutii. Kwa sababu ndio maana katika maisha yako lazima uwe na nabii, lazima uwe na mtu ambaye unamjua kwamba ndio anayemwamini Bwana, ndiye anayemtumikia Bwana, ndiye unasikia sauti ya Bwana kupitia yeye. Kwa sababu Mungu pamoja na kwamba anaweza kunena nafsi yako, lakini kuna majira ambapo unakuta sauti haziwezi kusikika tena. Kuna mapito ambayo unaweza kupitia ukuta hakuna jambo ambalo linaenda kuendelea katika maisha yako. Ni Majira ambayo unatakiwa umuombe Mungu akupe neema kuwa na ufahamu sasa kuweza kujua wapi ukimbilie, kwa sababu nabii Bwana aliyemwita anaongea naye masaa 24, kwa sababu nabii Bwana aliyemwita atakuombea, kwa sababu nabii Bwana aliyemwita atakuinua mbele za Bwana. Ni jambo la kuweza kutambua ili uweze kuishi katika maisha ya ushindi siku zote katika jina la Yesu. Kwa hiyo haijalishi mapito gani unapitia, haijalishi shida gani unapitia, haijalishi vita gani unapitia, bado Mungu anajibu katika jina la Yesu Kristo aliye. Kwa ninaomba asubuhi ya leo tena katika maombi ya kusema, Baba, kile kiliba changu ambacho kimekwisha, Mungu naomba ufungue njia. Tunaenda kumkemea yule ambaye ni adui alaye katika jina la Yesu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru tena asubuhi ya leo, kwa maana umetupa neema kuwemo nyumbani mwako. Ni kwa mkono wako wenye nguvu ndio maana umetulinda, umetupigania Bwana, umetupa hata neema ya kuwemo mahali hapa. Tunakuabudu, tunakusujudu, tunakutukuza wewe peke yako. Wewe ni Alfa na Omega, hujawahi kubadilika Bwana, asubuhi hata jioni na tena makuu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, hii mkakati wa matatizo ambao umekuja katika maisha yangu, ninaamuru asubuhi ya leo, matatizo anguka, toweka kwa jina la Yesu. Baba, kwa nguvu ya upako ambao mtumishi wako Eliya alimwambia mwanamke yule ajaze maji, ajaze mafuta kwenye chupa. Baba, kwa nguvu ya mafuta ya upako, ninaomba Bwana, kila aina ya matatizo, kila aina ya changamoto ambazo zinapita katika maisha yangu zibadilike kuwa baraka, zibadilike kuwa baraka, zibadilike kuwa baraka katika jina la Yesu. Baba, kila vita ambavyo adui ameinua kinyume cha maisha yangu, ninaomba asubuhi ya leo vita hivyo vipate kusambaratika. Baba, kila ajenda ya kuzimu ambayo imekusudia maovu juu ya uhai wangu, ninaomba ajenda ya kuzimu ipate kuungua kwa moto na kutoweka kabisa. Baba, kwa jina la Yesu, kila ugumu wa kiuchumi ambao Bwana umegusa maisha yangu, ambao Bwana umegusa uhai wangu, hata umeniletea madeni makubwa, asubuhi ya leo Baba, ninaomba kwa upako, upako wa mafuta Bwana, madeni yakapate kufutika, matatizo yakapate kutoweka, bali ikatokee neema Baba ya utele, Baba, ikatokee neema ya utele katika jina la Yesu. Baba, kila hali ya kukosa fedha ambao Baba imeingilia katika kambi yangu, ninaomba asubuhi ya leo Baba, hali ya kukosa fedha, hali ya kukosa matumaini Baba ikapate kutoweka. Ninaomba muujiza wa fedha Bwana, ninaomba upako wa fedha, upako wa kuweza kufanikiwa, upako wa kulipa madeni yote, upako wa kufutiwa madeni, upako wa kuweza kupata ajira, upako wa kuweza kupata neema katika jina la Yesu. Baba, naomba ukaonekane katika maisha yangu. Baba, naomba ukaonekane katika maisha yangu. Baba, naomba ukaonekane katika maisha yangu. Ninakusihi majira tena Bwana ya kuburudishwa akapate kurejea, majira tena Baba ya kuinuliwa akapate kutokea katika jina la Yesu. Baba, kila anga ambao limekuwa shaba kwa ajili ya maisha yangu, ninaomba kwa upako, kwa nguvu ya upako ambao ilitembea katika Eliya, Baba, ninaomba ile anga ambayo imekuwa shaba ikapate kufunguka kwa jina la Yesu, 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 ikapate kufunguka kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba anga ikapate kufunguka kwa ajili yetu Bwana. Ninaomba neema Bwana katika jina la Yesu. Ile hali ya ugumu Baba, ile hali ya ukata Bwana ambayo naipitia Baba, ninaomba asubuhi ya leo mkono wako wenye nguvu ukafungue mlango Bwana, nikapate neema ya kutoka, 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 nikapate neema ya kutoka katika jina la Yesu. Baba, umesema mwaka huu 2020 ni mwaka wa marejesho. Yale ambayo yamepotea katika maisha yangu Baba, naomba ukarejeshe katika jina la Yesu. Yale ambayo yamepotea katika maisha yangu Baba, naomba ukarejeshe katika jina la Yesu. Yale ambayo yamepotea katika maisha yangu Baba, naomba ukarejeshe katika jina la Yesu. Yale ambayo yamepotea katika maisha yangu Baba, naomba ukarejeshe katika jina la Yesu. Yale ambayo yamepotea katika maisha yangu Baba, naomba ukarejeshe katika jina la Yesu.
Baba, kila ambacho adui amekiiba, Baba, ninaamuru asubuhi ya leo adui akapate kukamata moto, na aachilie kila nyota yangu, aachilie kila baraka yangu katika jina la Yesu.
Baba, kila ambacho adui amekiiba, Baba, naamua siku ya leo adui akapate kukamata moto, achilie kila nyota yangu, achilie kila baraka yangu katika jina la Yesu.
Baba, umesema wana akili njema wakuchao, basi naomba asubuhi ya leo Baba, yale mafuta ya Eliya, yale mafuta ya yule mwanamke Bwana, yakanipa upako wa tofauti, yakanipe nguvu mpya Bwana ya kusonga mbele na kutamalaki hatima yangu katika jina la Yesu.
Baba, umesema wana hakika wakuchao, basi naomba siku ya leo Baba, yale Elia, yale mafuta ya mwanamke Bwana yakanipa upako wa tofauti, yakanipa nguvu mpya Bwana ya kusonga mbele na kutamalaki hatima yangu katika jina la Baba.
Baba, ninakushukuru maana unafanya na unatenda kupita vile ambavyo Mungu ninawaza na kufikiri katika jina la Yesu.
Nakushukuru maana unafanya na unatenda nawaza kufikiri katika jina la Yesu.
Baba, kila ajenda ya kuzimu Baba, kwa nguvu ya upako ikapate kusambaratika kwa jina la Yesu.
Baba, kila ajenda Baba katika jina la Yesu.
Baba, kila roho ya kuzunguka kwa matatizo katika roundabout, ya kuzunguka katika mlima huu kwa muda mrefu, ninaamuru kufa katika jina la Yesu.
Baba, kila roho kama katika mlima kufa katika jina.
Bali naomba Roho Mtakatifu ukashike maisha yangu.
Bali naomba Roho ukashike maisha yangu, Roho Mtakatifu utamalaki maisha yangu katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu wa Bwana ukatamalaki maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru maana umenipa na zaidi ya kuzani na zaidi ya kufikiri katika jina la Yesu.
Baba, nakushukuru maana umenipa na zaidi ya kufikiri katika jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru, asante unajibu maombi, asante unafanya, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba, nakushukuru, asante unajibu maombi, asante unafanya katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba, ninaikabidhi siku ya leo mikononi mwako.
Baba, nakabidhi mikononi mwako, naomba upako
Ninaomba upako wa kiungu kaende pamoja nami. Haya mafuta ambayo nimeyapata katika madhabahu hii Baba, ninaomba akatembee nami, yakanene neema kwangu Bwana.
Baba kanene.
Ninaomba kama nuru ya jua inavyowaka, nami Baba naomba nikashaini siku ya leo.
Naomba Mungu nami naomba nikashaini siku ya leo,
Naomba nikang'ae kwa mlango ng'ao wa tofauti.
naomba nikang'ae kwa
Ninaomba neema ya kuhubiria watu Injili.
naomba neema
Naomba neema ya kutembea nawe Bwana.
naomba neema
Ninaomba Roho Mtakatifu akafunike maisha yangu katika jina la Yesu Kristo aliye.
naomba Roho Mtakatifu.
Baba, nakushukuru maana wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu.
Baba, nakushukuru maana ni mwaminifu katika jina la Yesu.
Amen. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa maombi, asante kujibu dua zetu katika jina la Yesu.
Asante kwa asante kwa katika jina la Yesu.
Tunaichovya siku ya leo katika damu ya thamani ya Yesu Kristo.
Katika siku ya leo, katika damu ya thamani ya Yesu tutamka heri, tutamka neema, kila tutakachofanya Bwana tupate kufanikiwa katika jina la Yesu.
Tunatamka heri, tunatamka neema. Kila utakachokifanya Bwana ikapate kufanikiwa katika jina la Yesu. Amen.